Mimi nasimama upande wa Magu, sio kana kwamba Magufuli alikuwa upande wangu. Mimi Magufuli naamini ni moja mtu aliyekuwa ananiamini kwamba ni mwema kwa 30%, ila alikuwa ananijua ni hatari kwa 70%. Na ndio maana wakati wa Magufuli ofisi ya msajili wa jumuiya za kijamii ilitumika sana kutengeneza hiki kilichokuja kutokea, kuuawa kwa mwanangu. Sababu kuuawa kwa mwanangu kumeanzia kwenye kufukuzwa kwenye kanisa nililokuwepo, kuwekewa ugumu kwenye kusajiliwa, na mpaka mwisho akaja kuuawa tarehe ambayo msajili ainitaka Dodoma kwa msisitizo na kwa msimamo, pamoja na kumsika mara tatu abadilishe tarehe hiyo. Mimi Magufuli alikuwa aniamini, alikuwa akuniweka karibu, na bila shaka katika wote aliowahi kuwaita Ikulu kuwazungumzia kuwa wema, mnakiri hakuwahi kunizungumzia kuwa mwema. Mnajua hakuwahi kunizungumzia kuwa mwema Magufuli, hakuwahi. Mnafahamu kuna mambo mengi nilikuwa nasema hususan wakati wa corona, unakuwa ndo msimamo wake, lakini Magufuli hakuwahi kunizungumzia mimi kuwa mwema.
Njoo, njoo Yawe, sisi tu watu wako. Njoo, njoo Rabi wewe, sisi tu watu wako.
Yeah. Swali ni Tundu Lissu ndiye Mungu wa wanachadema au wanajua ndiye Mungu au wanachadema wanajua ndiye Mungu wa wote wenye mwili? Kwani ukiona tu wanaojihisi, wanaoonekana, si wanaomuelewa huyo Tundu Lissu kwa kila kitu, wakiona tu title imezungumzia negative kwa habari ya Tundu Lissu, yani imeongea tu kinyume, title ikiongea tu kinyume, yani hawahitaji kusikiliza chochote, ni matusi. Ni sawa na mtu akisema Mungu hayuko, Mungu ni shetani. Kwa sehemu kubwa magenius wenyewe bado wanaweza wakatafuta kujua kwa nini huyu kasema Mungu ni shetani. Lakini hii misukule hii iliyovurugwa na wazungu ikageuka kuwa misukule, lenyewe ni kwanza tu kupiga kelele. Ingawa sasa afadhali mtu hata akisema Mungu ni shetani, Mungu hayuko, wala wapo unaweza ukawa na haki kwa kiasi fulani kumwataki huyu mtu, napo kwa kutaka atumie sasa lugha inayo isiyoweza kushtua watu mwanzoni, isiyoweza kushtua watu, lakini mtu genius anaweza akatafuta kujua ni kwa nini huyu mtu katumia lugha hii. Na pia niweke angalizo, ingawa najua kwa msukule chawa, yani mtu ambaye umeshavurugwa huko pa mwisho, wewe huku hujafika, wewe ulishamwaga matusi tayari, umeshamwaga matusi. Nyie mnahangaikaga na title, na mimi siwezi kuweka title utakayoifurahia wewe na sio title utakayoielewa. Afadhali title itakayokuchanganya lakini itakufanya kama sio leo baadaye uelewe, kuliko kuwekea title ambayo kwanza hata title zenyewe hizo nikianza kumsifia hata kusikiliza hutasikiliza. Afadhali niweke title ambayo ni maana ninachotaka kuongea na unaweza ukaelewa ukija kutaka kuelewa. Sasa pamoja na yote na kutukana kote utakakotukana, mimi nahisi utakuwa na akili kama utakuwa unatukana kujikita kwenye mada niliyozungumzia, kwa sababu issue ya kupigwa risasi, naongea hivi kwa sababu kuna mada fulani nimeitoa inasema Tundu Lissu kwa hili la kumchafua mwamba huyu Magufuli unatufanya tuhisi wewe ni CCMB. Kwenye lile nimechambua kwa habari ya Tundu Lissu kumsema vibaya Magufuli kwa habari ya mikataba.
Kuvunja ama kupitia kwake kwa mikataba iliyoingiwa vibaya. Nimechambua mada yangu kwa asilimia 98, 99 ilijikita kuchambua eneo hilo tu, lakini matusi yote yameangukia kwenye kupigwa risasi Tundu Lissu, kuku, watu kutekwa, watu kupotea. Nimesema kwenye ile mada kwamba hayo ya watu kufa, watu kupotea, watu kupigwa risasi, Tundu Lissu kupigwa risasi, nitakuja kuichambua. Unajua mimi nina ujasiri wote wa kuchambua habari ya Tundu Lissu kupigwa risasi, kwa sababu mimi mhubiri pekee ndiye niliyetoa klipu kwenye mazingira yale na kusema uwae kwa upanga atakufa kwa huo. Moja point zilizokuwemo mle kwamba hakuna kosa inayotakiwa hukumu ya mtu iwe kifo ama kuvunjwa sehemu yoyote. Ilikuwa ni vigumu sana kutoa klipu kwenye mazingira kama yale kwa mliokuwepo na ambao akili zenu zilikuwa sawa. Hakuna mhubiri aliyetoa klipu ya kumpa pole Tundu Lissu hadharani, hayupo. Hayupo aliyetoa klipu ya kumpa pole Tundu Lissu na kuonya yeyote aliyehusika. Tena niitumia neno yeyote, awe rais, awe usalama wa taifa, wawe polisi, yeyote aliyehusika kwa jaribio la kutaka kumpiga Tundu Lissu risasi na kuambia auae kwa upanga atakufa kwa huyo, kwa huo. Mimi nina ujasiri wa kuzungumzia habari za Tundu Lissu kupigwa risasi, wa kuzungumzia vifo, kupotea kwa watu wakati wa Magufuli. Mimi nilikuwa sisifii kila kitu. Sasa hilo nimesema, na kwa kuwa mnanichokonoa, hilo nitakuja kulisema, nitakuja kulisema. Mimi kitu ninachokataa ni kumweka mtu tena ambaye kwa mimi najua ana mambo mengi mabaya, ana mambo mengi mabaya, kumweka huyo mtu, kumweka nafasi ya Mungu. Kwa haya mnayoyafanya, aidha wanachadema au wafuasi binafsi wa Tundu Lissu, kwa haya mnayoyafanya, Tundu Lissu mnamfanya kwamba yeye ni Mungu. Sasa sikia, katika maeneo gani, katika maeneo gani ambayo yanapelekea ajione Tundu mwenyewe, ajione ni Mungu, ama wapenzi wake au wanachadema mumuone ni Mungu? Maeneo makubwa mawili. Eneo la kwanza, moja, Tundu Lissu katika ujumla wa maneno yake yote unakuja kuona haoni mtu aliyepata kuishi na anayeweza kuishi, anayeweza kufanya vizuri kuliko yeye. Kwenye ujumla wa maneno yake yote, Tundu Lissu utasikia katika maneno yake, utasikia anaweza kumpongeza mtu, lakini haonyeshi kwenye maneno yake kwamba nani role model wake ambaye ni vigumu pengine atakuja kumfikia. Tundu Lissu mimi sijawahi kumsikia hata akisema Yesu au Mungu ndio kiongozi wake na Mungu anaweza akafanya makubwa, amefanya makubwa kuliko anaweza kufanya Tundu Lissu. Kwenye ujumla wa maneno yake unamuona ni kama yeye tu ndiye kiumbe ambaye amewahi kufanya mazuri na anaweza kufanya mazuri kuliko yoyote aliyepata kuishi na kuliko yoyote atakayekuja kuishi. Kitu ambacho hajajua tu, nitachambua baada ya kusema ya pili, lakini gusia hapa. Hajajua Tundu Lissu ana uwezo wa kuongea vizuri. Tundu Lissu ana uwezo wa kuongea vizuri, ni jasiri kuongea, lakini Tundu Lissu asijiweke kwenye eneo la kuhisi amewahi fanya vizuri kuliko yoyote aliyepata kuishi, ama anaweza kufanya vizuri kuliko yoyote atakayekuja kuishi. Hilo hapana, nitachambua vizuri hiyo na nikuwekee mfano tofauti. Jambo la pili ambalo Tundu Lissu inafanya Aidha jione Mungu au mnaomtetea mumuone Mungu. Jambo la pili linalopelekea Tundu Lissu, aidha ajihisi ni Mungu wa wote wenye mwili, hakuna Mungu mwingine kama yeye, au nyie ambao mkishaona tu mtu atakayemkosoa mnaluka matusi, mumuone ni Mungu, hakoseagi. Ingawa hapa nitasema makosa yake ambayo ukikataa wewe ujue hata ungeambiwa huyu anayeongea hapa ni Mbarikiwa utakataa. Hata ukiambiwa huyu anayeongea hapa ni mwanaume utakataa, kwa sababu wewe unakataa unalotaka kukataa. Ukataa lile ambalo ni la kweli unaliona kwa macho. Jambo la pili linalopelekea Tundu Lissu aidha yeye ajione, sina haka kama naye anajionaga Mungu, siwahi kumfuatia vizuri akijisema moja kwa moja kwamba ni Mungu, lakini ujumla wa anayoyasema mtu mwingine anaweza kusema ni Mungu tu awezaye kuwa na ujasiri wa kusema haya anayosema mtu huyu. Jambo la pili ni kwamba katika maneno yake yote ni vigumu sana kuona sehemu anayojutia kuwa alikosea. Ni vigumu sana kwenye maneno yake yote kuona sehemu ambayo anajutia kuwa alikosea. Sasa nianze na hili la kujutia kukosea. Nitaje makosa yake kama matatu hivi ambayo mimi nahisi haya angekuwa anajua kwamba yamepelekea laana kwenye maisha yake. Atasikilizwa ndio. Nina hakika Tundu Lissu ni mmoja ya mtu anayesikilizwa sana kwenye nchi ya Tanzania kwa sasa. Atasikilizwa ndio, atashangiliwa ndio, lakini mimi ni nabii wa Mungu, mimi ni mtu wa Mungu. Katika kitu ninachomhakikishia Tundu Lissu, kama ni urais atakuja kuupata kimiujiza. Itakuwa miujiza ya Mungu, itakuwa miujiza na maajabu, kwa sababu tu moja ya hili ninayosema, mnaomsema na kumuona ni Mungu, au inawezekana katika yote anayofanya anajiona ni Mungu. Hayo yatapelekea laana, yamepelekea laana. Nina uhakika, nasema mimi ni mtu wa Mungu. Nina uhakika Tundu Lissu atasikilizwa sana, atasikilizwa sana, anasikilizwa sana, lakini natabiri yatakuwa ni maajabu Tundu Lissu kuja kupata nafasi ya juu katika serikali na nchi hii. Yatakuwa maajabu. Vinginevyo afanyie kazi haya ninayosema mimi, afanyie kazi haya ninayosema mimi. Sasa nieleze makosa ya Tundu Lissu. Nieleze makosa ya Tundu Lissu ambayo ilikuwa hawa anajutia haya, hawa anajutia. Ungwana, Biblia inasema azifichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye. Muungwana ni yule anayeweza kusema na makosa yake. Huo ndio uungwana, brother. Kosa la kwanza, msimamo wake dhidi ya korona na chanjo ulikuwa wrong, ulikuwa wa kishetani. Arudie, arejee klipu zake alizokuwa anaongea akiwa Ubelgiji, alipokuwa anaulizwa kuhusiana na msimamo wa Magufuli, msimamo wa kanisa la Mungu, arejee nukuu zake alizokuwa anamnukuu Museveni kwamba Mungu ana kazi nyingi, aweza akawa anahangaika hata na masuala ya korona haya. Arejee msimamo wake juu ya korona. Mimi nimesema korona ulikuwa ni mpango wa wazungu. Nilisema kabla Magufuli, wakati wa Magufuli na baada ya Magufuli. Korona ulikuwa ni mpango wa wazungu kuteketeza na kuangamiza bara la Afrika. Kwa njia gani? Kwa njia kuu mbili. Njia ya kwanza, wao walijua wakipiga mbiu ya kwamba watu wajifungie, Wanao uwezo wa kuwatibia nyumbani, wanao uwezo wa kuwalisha chakula majumbani kwao, kwa sababu hata kabla ya corona, wakati wa corona, baada ya corona, wazungu, moja kati ya haki ya mtu, haki za watu wao ni pamoja na kula au kuishi. Kwa hiyo maendeleo yao ya kwanza wazungu ni mtu yoyote afanye kazi asifanye kazi, alimadamu hafanyi makosa yoyote katika jamii, ingawa yani wenyewe mtu yoyote inatakiwa ale. Kwa wanalo posho maalum la kumkinga, la kumpa mtu aliye raia wao, anafanya kazi au hafanyi kazi. Lakini walijua hiyo mbiu ikipigwa na Waafrika nao wajifungie, Waafrika watajifungia na njaa zao. Ni kwa sababu hiyo Waafrika watakufa. Ninarudia tena, korona haukuwa ugonjwa, korona sio ugonjwa. Korona ulikuwa ni mpango wa kishetani wa 666. Msimamo wangu wa juzi ni wa jana, ni wa leo, ni wa kesho na hata milele. Jambo la kwanza wazungu waliotaka kutua Afrika ni kwamba tujifungie ndani ili tufe kwa njaa, waseme korona inaua. Mbili, tujifungie ndani madaktari wetu, wauguzi wetu wajifungie ndani, waogope kuwatibu wagonjwa wenye magonjwa mengine, wafe kwa wingi, waseme korona imeua. Swali hilo hoji, korona imeenda wapi? Walikuwa wanasema kulikuwa na mawimbi zaidi ya 400. Walipofika wimbi la sita walimwambia Samia, wakasema wimbi la sita itakuwa baya kuliko yote. Samia pale aliwahoji akasema, hivi korona ni maabara, ni sayansi au ni ya Mungu au ni ya shetani? Nyie mko upande upi? Wako inaletwa ugonjwa, unaletwa na shetani, unaletwa na Mungu, unaletwa na watu. Pale Samia kwa nadra pale ndo aliposhtuka kidogo pale, akaanza mara anakumbatia watu, mara anasalimia mkono, mara anajiweka mbali, mara anavaa barakoa, mara anavai. Alianzia pale, ambaye ndo alikuja kwa spidi kweli kweli na hiyo korona. Swali nalo kuoji Tundu Lissu, brother, hauju au sasa anaweza kawa yeye anisikize, mnanisikiza watu wake. Kuna ushetani zaidi ya vifo ambavyo vingetokea Afrika kwa sababu ya mpango wa kishetani wa korona. Hilo huwezi ukaona Tundu Lissu ana regret, huwezi ukaona Tundu Lissu anajuta. Yeye ni mbele kwa mbele, yote aliyowahi kusema ni sahihi kuliko yote aliyepata kuishi, yote aliyowahi kusema ni bora kuliko yote anayeishi na kuliko yote atakayekuja kuishi. Never forever. Brother, huo sio ungwana, huo sio umachachari, huo sio uzalendo, huo sio mwana mapinduzi. Watu wako wanakuita, wanakuona ni Mungu kwa kuwa na msimamo huo. Mimi nakuona huo ni msimamo, mimi nakwambia huo ni msimamo wa shetani na wa kishetani, na ni msimamo wenye laana. Kosa la pili, upinzani wake kwa mambo yote aliyokuwa akifanya Magufuli. Muungwana hukiri baadhi ya mema hata kama una uadui na mtu. Mfano wa hivi alivyokiri kidogo, alikiri, alijaribu kuingia kidogo, akasema nitaenda kwenye kaburi la Magufuli, nitamwambia amka uone mikataba ya Samia. Ni kwa mara ya kwanza pale Tundu Lissu ndipo amekiri, ama kwenye engo kama hiyo, kwenye engo kama hiyo. Kuna siku nyingine pia aliweza kusema Magufuli alikuwa hakubaliana na mikataba ya ajabu ajabu kama hii. Ni eneo hilo tu, lakini hajakuwa against na Magufuli baada ya kupigwa risasi tu. Alikuwa akikataa kila kitu. Arejee hotuba za Magufuli za kwake kabla hajapigwa risasi. Alikuwa anapinga kila kitu, anakataa kila kitu, sio baada ya kupigwa risasi tu. Swali ya Magufuli yote yalikuwa mabaya?
Tundu Lissu aishawahi kufanya kama Magufuli alipokuwa mbunge wa kawaida. Tundu Lissu alishafanya hayo kwenye jimbo lake. Ni rahisi tu kuja kufanya alivyofanya Magufuli. Alivyofanya Magufuli ni kifo. Alikuwa amerudia mara kadha wa kadha, sema nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania, litanipata lolote kwa sababu ya vita hii niliyotangaza ya kuwatetea Watanzania, na limempata lolote. Klipu za Magufuli yoyote unayoikuta ndo klipu pekee zinazosisimua kwenye nchi hii, alipokuwa hai na anapokuwa hayuko hai. Yoyote unayoikuta klipu ya Magufuli inaonyesha uzalendo, inaonyesha utu, vinginevyo kwa misukule tu isiyotumia akili zao. Are you sure Tundu Lissu hata leo hivi klipu zako zina msisimko kuliko klipu za Magufuli? Watu wana asili ya Mungu brother. Watu wanaijua haki ni nini. Unaweza ukaleta mashabiki wa kukushabikia, lakini huwezi ukageuza mioyo kwenye haki na uhalisia. Mpaka leo hii Magufuli klipu zake zina nguvu kuliko klipu za yoyote aliyeko hai leo. Klipu zake zina touch kuliko yoyote aliyeko hai, na nathubutu kuambia kuliko yoyote aliyewahi kuwa hai. Nyerere klipu zake zilikuwa zina touch, lakini sio kama klipu za Magufuli. Klipu yoyote, anzia popote, anzia popote. Umejizima data na watu wake mmejizima data. Mwishoni tu anakosolewa. Hatuna maana asizungumze, tusifikirie, asiattack hawa jamaa wa koroni wa kijani hawa waliopo sasa. Hawa itakiwa wa attack kuliko nguvu yanayoitumia. Angetumia nguvu kubwa kupitia kwenye ile eneo hili la bandari ambalo kwa sehemu kubwa ni uuzwaji wa nchi kulingana na unabii wa Lema na hali halisi ya mikataba mingine ambayo hatujaiona. Ni dhahiri kwamba hawa jamaa hii nchi wanaiuza, na huenda hata figo zetu, yani waonyeshe tu hiyo mikataba, huenda hata figo zetu waishazipiga mnada wa jamaa. Tungepitia kwenye uovu huu wa bandari hapa, hiki ambacho wamevua shati, wamesema afe kipa afe beki, na wenyewe wanasema hapa wenye kuuawa, wenye kufungwa watafungwa, wenye kunyang'anywa leseni za uwakili watanyang'anywa. Lakini na wenyewe naona wamevimba kwa nada kidogo. Chongoro aisema hapana, mkataba sio msaafu, hata usibadilishwe. Mimi nasema sijajua hao wanaowazunguka, mimi sisemi mubadilishe kwenye mkataba. Mimi ni mtu wa Mungu, jeshi la mbinguni, jasusi peke yangu. Mimi nanyosha mazima. Mkataba hapana, shamba la urithi tutalisimamia wenyewe, mkishindwa nyie wajaribu wengine. Mimi ndio msimamo wangu, hata kama nitakuja kushindwa, ila najua libandari linang'oka na CCM linang'oka. Kama sio chama cha CCM litang'oka na uhai wa viongozi wa CCM na uhai wa wote wanaonufaika na asali ya wakoloni wa CCM. Ili libandari tunaanzia hapa kurudi nyuma kwenye mikataba mingine yote. Tutaona kina Karamagi kwenye mikataba mingine yote watatokea. Watatokea, si kwa maneno yangu tu, bali kwa uwezo wa Mungu aliyesikia kilio na mateso ya watu wanaoteswa na wakoloni wa kijani. Tatu, kosa la Tundu Lissu ambalo hamtakiwi mumuone Mungu, na kama na yeye ana chembe chembe za kujiona Mungu, hatakiwi ajione Mungu. Kosa la tatu, sherehe yake kwa kifo cha Magufuli. Sherehe yake hapo, nisome Biblia kidogo. Sherehe yake kwa kifo cha Magufuli, ndio ana haki ya kutuhumu kwa Magufuli ndiye aliyempiga risasi, ingawa akiwa Ubelgiji ama aliporudi Kuna siku tena aliwahi kusema kwamba sio Magufuli aliyenipiga risasi, walionipiga risasi wapo. Lakini ana haki kwa sababu Magufuli ndiye aliyekuwa rais wakati ule. Wale walienda kumpiga risasi aliwatuma, walijituma. Magufuli alitakiwa awachukulie hatua, alitakiwa ajitokeza hadharani aongee kulaani kitendo kile na kuamuru wale watu watafutwe. Kitendo cha ukimya wa Magufuli kiliakisi ndiye aliyewatuma, na Tundu Lissu ana haki ya kusema ndiye aliyewatuma, ana haki. Lakini tunakuja kwenye kifo, kusherehekea kifo. Yeye alinusuriwa na Mungu, na bila shaka hapo anakiri kwamba ni Mungu aliyemnusuru, na wafuasi wake mnasema Tundu Lissu ni muujiza wa Mungu unaoishi. Hapo mnakiri ni Mungu, lakini mnamfanya kama ni Mungu yeye mwenyewe aliyejifanya aishi. Ana haki ya kusema hayo, lakini ni makosa makubwa kusherehekea kwa kiwango alichosherehekea. Mimi namtuhumu Rais Samia kuua mwanangu, lakini ukinisikiliza katika maeneo mengi sisemi Rais Samia ameua mwanangu, nasema mkurugenzi mkuu wa usalama wa mchwa wanaokula taifa, nayemuita mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa Said Hussein Mansur ndiye aliyeua. Na muingiza Samia kwa sababu nilipolalamika Samia hajachukua hatua yoyote. Zaidi ya yote kamwacha kwenye nafasi aliyopo ili aratibu kifo changu tena, au cha mke wangu, au cha watu wangu wa karibu, au mateso yangu. Kamwacha kwa lengo hilo. Si tu kamwacha kwenye nafasi hiyo, karuhusu mswada ambao mpaka sasa hivi sijajua alishausaini au hajausaini, unaoonyesha Said Hussein Mansur na timu yake wakiua kwa sababu zozote walizonazo wataitwa wana nia njema au wanalinda amani ya nchi. Kwa hiyo mtafsiri kwamba Samia ndiye aliyeua mwanangu au Said Hussein Mansur aliua kwa baraka za Samia. Lakini mimi nimeonya watu wote sasa wanaomsaidia Said Hussein Mansur kunitia kwenye mateso na hatimaye pengine kupelekea kifo changu. Nimeonya kwamba yeyote unayehusika kumsaidia Said Hussein Mansur, wewe tambua kama wale waliokwenda kumpeleka Shadrach, Meshaki na Abednego ili aungue moto, ili waungue moto kwenye tanuru, yatakukuta wewe. Inawezekana kabla mimi hajanikuta, ameshanikuta mwanangu, hajanikuta mengine mnayopanga usiku na mchana. Inawezekana, au mnayosaidia usiku na mchana, inawezekana yatakukuta wewe. Hapa katikati, kama mmesikia, kuna mmoja kati ya waliokuwa kimbelembele, jeuri, usiku na mchana, naona nafikiria ni kwa jinsi gani namuumiza huyu mchungaji. Kapigwa moja tu ya pigo fulani kubwa sana la mtu wake wa karibu muhimu sana kufariki. Mimi ungenisikia siku niliyoongelea hilo, nilisema mimi ni sawa na mchezaji ambaye amezalishwa na timu fulani, aliokotwa na timu fulani, kazalishwa na timu hiyo, kafanywa kuwa maarufu, baadaye kaihama timu hiyo, kaenda timu pinzani. Mchezaji huyo akiifunga goli timu hiyo hashangilii. Mimi nikasema kwa kweli, ningekuwa mwamuzi wa mwisho ningemwambia Mungu asimuue yoyote kati ya wale waliohusika katika sakata hili linalonihusu, ila wabadilishe wawe wema. Lakini kwa kuwa hawataki kubadilika, hapo ndo niliposema Mungu ikiwezekana auwe ili wengine wajifunze. Kwangu mimi hiyo haikuwa sherehe, hiyo lilikuwa onyo la upendo. Lilikuwa onyo la upendo kwa wengine wanaoendelea kukimbia huku na kule, akiwemo Andrew Kantimbo, RC wa Mbeya, ndiye ambaye nadhani kama hajapiga mpunga mwingi kupitia sakata langu, basi anategemea kuja kupiga mpunga mwingi au kupata cheo kikubwa.
Katika watu waliokimbia kwa moyo mkubwa baada ya Said Hussein Mansur, waliokimbia kwa moyo mkubwa ambao mpaka namuhusisha kwamba inawezekana, inawezekana wakati wa tukio ulikuwa na taarifa fulani ama ulikuwa na uhusika fulani. Sasa kwa sababu Said Hussein Mansur mchakato wake au kuonekana ulikuja mpaka kwenye jeshi la polisi huku, ndio maana sikuingiza, lakini kwa sababu haki hauwezi ukaificha, itakuja kuonekana. Lakini nguvu anayotumia Andrew Kantimbo RCO wa Mbeya ni nguvu ambayo walio wazi na walio kificho kwa nguvu kama anayotumia, mimi nawaonya kwamba Mungu atalipa juu ya jambo hili, atalipa. Ilikuwa vema mgeuke mwe wema, lakini kwa sababu wema mnajua ni hasara, najua Mungu atawalipa. Damu ya Naboth ilipomwagika ndipo damu zenu zitakapomwagika. Lakini mimi kwangu sio sherehe. Sherehe mungegeuka na kuwa wema, mtubu na kuungama na kuweka wazi maovu yenu. Mimi ndio ingekuwa sherehe yangu. Lakini Tundu Lissu wakati wa Magufuli ulisherehekea sana brother, alisherehekea sana, kitu ambacho binadamu sio huo. Lakini hata angekuwa Mungu, Mungu mwenyewe anasema, je, mimi nafurahia kufa kwake mtu muovu? Asema Bwana Mungu. Si afadhali kwamba aghairi na kuiacha njia yake akaishi? Ezekiel 18 mstari wa 23. Huyo ndo Mungu aliye juu ya miungu yote. Sasa Tundu Lissu na yeye ni Mungu aliye juu ya miungu yote, ikiwemo na Mungu huyu mwenye historia hii iliyoandikwa kwenye vitabu vyake vya Mungu vya Biblia na Qurani. Wote mliiona sherehe yake mpaka Magufuli jeneza lake inazungushwa huku na kule, anasema kwani ndo anafufuka afufuki? Watu wanalia, watu wanakufa, watu wanazimia. Tundu Lissu inamuuma, mnazimia nini? Mimi naamini wote mtakufa, hata kama mnaitwa wazuri. Mungu angekupa siku utakapokufa uamke kidogo. Marais waliokufa ni wengi, waliostaafu waliokufa ni wengi. Lakini vema, nimeshaonya mara kadhaa, ni vema mwanadamu unajua kiwango gani unapendwa. Usi unajizima data, unajua ukishajua tu kuongea sana basi unapendwa sana. Kama Mungu angekuja kuwapa nafasi muje muamke siku utakayokufa, ungekuja kuona aibu kubwa sana. Walikuwepo akina Membe, bila shaka alikuwa anajua wanapendwa sana. Lakini kwenye misiba walikuwepo tu watu wenye miwani tu ambao walikuwa watu wa kawaida sana, wa kawaida sana, wa kawaida sana, wa kawaida sana. Nije kwenye jambo la mwisho hili, nimeshatumia muda mrefu sana. Tundu Lissu ni vigumu sana, ni mtu ambaye katika ujumla wa maneno yake, sijui kama atasikia hapa naongea na nyie mnaomuita Mungu. Yes, sijui kama anajionaga ni Mungu au la, sijui, lakini katika ujumla wa maneno yote huwa inaonekana hakuna mtu aliyewahi kuishi au anayeishi au atakaye kuja kuishi anayefanya vizuri kuliko yeye. Kwenye ujumla wa maneno yake haonyeshi ana role model, haonyeshi ana role model kwenye dunia hii, hata mbinguni haonyeshi. Ni vigumu sana kumuona anatamka hata kwamba nimemuomba Mungu anisaidie, namuomba Mungu anisaidie, Mungu ainisaidia pale nikafanya vile. Ni vigumu sana kuona kwenye kinywa cha huyu ndugu, ni vigumu sana, ni vigumu sana, ni vigumu sana. Sasa nataka mfahamu Tundu Lissu ana uwezo ama una uwezo na una ujasiri wa kusema, sio uwezo wa kufanya. Katika mtu ambaye usijaribu hata kidogo kujifananisha naye, usijaribu hata kidogo.
Anko Magu. Mimi nasimama upande wa Magu, sio kana kwamba Magufuli alikuwa upande wangu. Mimi Magufuli naamini ni moja mtu aliyekuwa ananiamini kwamba ni mwema kwa 30%, ila alikuwa ananijua ni hatari kwa 70%. Na ndio maana wakati wa Magufuli ofisi ya msajili wa jumuiya za kijamii ilitumika sana kutengeneza hiki kilichokuja kutokea, kuuawa kwa mwanangu. Sababu kuuawa kwa mwanangu kumeanzia kwenye kufukuzwa kwenye kanisa nililokuwepo, kuwekewa ugumu kwenye kusajiliwa, na mpaka mwisho akaja kuuawa tarehe ambayo msajili ainitaka Dodoma kwa msisitizo na kwa msimamo, pamoja na kumsika mara tatu abadilishe tarehe hiyo. Mimi Magufuli alikuwa aniamini, alikuwa hakuniweka karibu, na bila shaka katika wote aliowahi kuwaita Ikulu kuwazungumzia kuwa wema, mnakiri hakuwahi kunizungumzia kuwa mwema. Mnajua hakuwahi kunizungumzia kuwa mwema Magufuli, hakuwahi. Mnafahamu kuna mambo mengi nilikuwa nasema hususan wakati wa corona, unakuwa ndo msimamo wake, lakini Magufuli hakuwahi kunizungumzia mimi kuwa mwema. Hakuwahi kuniweka karibu kwa wakati wote, na taarifa nilizokuja kuzipata wakati fulani zilikuwa inaonekana ni mtu ambaye alikuwa ananiangalia kwa umakini sana kama ni mtu hatari. Aliyoweka karibu ni akina Anthony Lusekelo hao, akina Kakobe, akina Mwingira. Ingawa Mwingira alimgeuka wakati ule ule. Baadaye kwenye wakati wa msiba wake akamsema kwamba ilikuwa jembe, lakini Mwingira alimgeuka wakati ule ule. Akina Kakobe, akina Lusekelo hawa wenyewe walikuja kumgeuka baada ya kufa, ndio wakaanza kusema Magufuli tulikuwa tuongee lolote, akisema hii wote tunakuwa kimya. Akina Kakobe wakaanza kusema corona hii sio ya kumwomba Mungu, hii corona ni ya kufuata sayansi, hii corona chanjo na nini vilikuwepo vilipingwa na nini. Lakini wakati wa Magufuli alikuwa anasema huyu ni rais aliyetoka kwa Mungu na misimamo yake yote ni misimamo yenye hofu na mwenendo mzuri kwa Mungu. Mimi Magufuli nilimpongeza, ni mwimbaji pekee nilimba nyimbo nyingi akiwa hai za kumpongeza, hakuna mwingine. Ni mwimbaji niliye nyimbo nyingi alipokufa kulia, hakuna mwingine. Pamoja na kuniacha na kuniweka kwenye hatari, mimi kwangu haki ni haki, wema ni wema. Aliniacha kwenye hatari ambayo nilikuja kuumizwa kwenye mazingira dhaifu sana na watu dhaifu sana, lakini bado kwangu mimi haki ni haki. Kwa sababu kwa nini simweki kwenye wabaya? Najua hakuwa na uwezo wa kujua rafiki wa kweli ni nani. Alijua rafiki wa kweli ni yule anayeweza kupongeza tu. Kumbe rafiki wa kweli ni yule anayeweza kupongeza, na ukikosea anaweza kusema umekosea. Hakujua, maskini wa Mungu. Lakini hiyo haiondoi kwamba alikuwa mwema. Sasa na kuwekea mfano wa mtu wa karibu sana, Tundu Lissu, unao uwezo wa kusema, ni jasiri kusema, lakini uwezo ukaingia hata robo hata nusu kwenye rekodi ya maamuzi ya kufanya na uwezo wa kufanya, uwezo ukaingia hata robo kwa Magufuli. Watakudanganya, utajidanganya. Wewe ni jasiri kusema, wewe una uwezo, ni jasiri kusema, una uwezo wa kuunda sentensi ikaeleweka, ikashawishi, ikabadili mitazamo ya watu, lakini huna uwezo katika kufanya. Pitia rekodi zako miaka 10 ya ubunge wako, si 10 si 15. Pitia rekodi yako. Pitia rekodi yako. Ulifanya nini Singida ambacho kinapiga kelele tunakiona Tundu Lissu wakati wa urais wa ubunge wake? Unasikia tu niliwatetea bungeni, niliwatetea bungeni. We bungeni ulikuwa unakula mdomo, ulikuwa unakula fedha. Zile fedha zilifanya nini? Mfuko wa jimbo ulikuwa unafanya nini? Na maposho mengine yote, asali zingine zote, mkitibua diri fulani, mkilamba asali, zile fedha zilifanya nini kwa watu wako, kwenye jimbo lako, kwa taifa hili? Zimeweka alama wapi? Brother, nenda kwa Anko Magu, kaangalie barabara, kaangalie mazingira, kaangalie watu kadha wa kadha walionufaika kabla. Utasema alikuwa waziri, elelele. Ukosi sababu. Fuata sababu nyingine hapa.
Tundu Lissu, mali yako ngumu sana kuonekana kwenye jamii. Ngumu sana mali yako, ngumu sana. Ngumu sana mali yako kuonekana kwenye jamii. Lakini mali ya Magu ilikuwa wazi sana kwenye jamii. Na kufananisha na huyo, hujafika hata nusu. Hujafika hata robo ya wema. Wewe ni mzuri kuongea, sio mzuri kufanya. Onyesha mambo uliyowahi kufanya zaidi ya kusema. Mali ya Magufuli ya kwake binafsi na aliyoisimamia ilifanya kazi vizuri sana kwa watu, sio wewe. Jambo la mwisho, Tundu ni kigeugeu au naamini kuwezeshwa, kuweza kwa kuwezeshwa na wazungu, lakini Magu aliamini kuweza kwa kutumia akili na rasilimali za ndani ya nchi. Rudia ulivyokuwa Ubelgiji, ulivyokuwa yageuka maneno ambayo nyie wenyewe mlikuwa mnasema mnaonyenyekea mabeberu. Ulipoenda kule ulianza kusema hawa mnaowaita mabeberu ndio mnaowategemea hawa, lakini hilo neno rudia klipu zako za nyuma, hususani wakati wa Kikwete. Wazungu ulikuwa unawaita nani pamoja na kina Zitto Kabwe? Mlikuwa mnawaita nani wazungu? Mlikuwa mnawaita nani wazungu? Mlikuwa mnaita mabeberu. Ulipokuwa Ubelgiji ulianza kusema hawa mnaowaita nyie mabeberu. Lakini Magu alikuwa anasema nchi hii sio maskini, tunaweza tukaijenga nchi hii wenyewe. Sijui kama sasa hivi umegeuka, kwa sababu sasa hivi naanza kusema wazungu wazungu, lakini kule nyuma ulikuwa unasema hatuwezi, tunawahitaji wazungu. Lugha fupi nasema, brother, wewe sio Mungu. Wewe sio bora kuliko wanadamu wote waliopata kuishi. Sio bora kuliko watu wote tunaoishi. Sio bora kuliko wote watakaoishi. Waambie watu wako wasiatake kila kitu, wasitukane kila mahali. Katika mengi mimi niko pamoja na wewe. Katika mengi ya kujaribu kumtoa mkoloni huyu wa kijani ambaye ni katili kuliko wakoloni wote waliowahi kuwepo. CCM huyu aliyepo. Yaani mimi naweza kusema afadhali hata utawale wewe, hata kama kimiujiza utawale wewe Tundu Lissu. Tuliepo kilio cha aina nyingine kuliko kilio cha CCM. Ingawa najua kwa msimamo wako huo yatakuwa moja kati ya maajabu ya dunia kuja kutawala. Vinginevyo utubu na kugeuka, ujifahamu katika haya niliyoongea, niliye sauti ya Mungu. Na sivyo na kufahamu ni mtu mwenye misimamo ambaye naamini hata Mungu angejitokeza, Mungu wa aina yoyote tunaweza kumwekea msimamo juu ya unaloamini wewe, kwako ni la kweli. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Yeye anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri atakayeteswa, heri atakayefungwa, heri atakayeuawa. Amafae tangu sasa apate kupumzika mara baada ya taabu zake. Tazama, mhukumu wa haki yuaja kutoa hukumu. Hii ni maana ya neno Maranatha.